Jumatatu ya Septemba 11, Septemba 11, imekuwa ni siku kubwa sana kwa EFM. Nishakuwekea story kuhusiana na studio mpya ambazo zimezinduliwa Jumatatu hii, studio bora zaidi za radio kwa sasa hapa nchini Tanzania. Sasa kuna vipindi vile vile vimeanzishwa. Miongoni mwa vipindi vilivyoanzishwa ni hiki ambacho kinaitwa Raha, ambacho ni cha masuala ya umbea, ambapo miongoni mwa watu ambao wanakiendesha hiki kipindi ni pamoja na Dr. Kumbuka na DJ Timba Mtumbaya. Okay, so ni kipindi cha mambo Uswahilini, lakini show ambayo wanafahamu itafuatiliwa na wengi zaidi vijana mchana ni show mpya iitwayo Transformer, ambayo itakuwepo kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 9 hadi saa 10 jioni. Show ya muda mfupi sana. Naamini kwamba station imejaa vipindi vingi sana, kwa hiyo imekuwa ngumu kukipa masaa mengi. Kwa hiyo kimeanza Jumatatu hii kikiwa na saa 1. Sasa hapa yupo Jonijooo, yupo DJ Delvic. Delvic alikuwa zamani alikuwa Wasafi. Of course amejiunga na EFM muda kidogo, lakini yeye atakuwepo hapa pia. Unakumbuka ile jingo yake inayosema kwamba unamjua Delvic wewe? So huyu yuko katika hii show. Halafu kuna DJ Angie, huyu alikuwepo kitambo akiwa na Jabir, lakini hapa ameingia kama mtangazaji vile vile, and she's really good pia kwenye microphone, kwa hiyo naamini atashine pia. Then wamemuongeza huyu jamaa mpya kabisa anaitwa Almando. Almando kwa watu wa Bata wanamfahamu vizuri sana. Ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na mastaa kama Salama Jabir, lakini pia amewahi kuwa na hoji hoji kwenye kipindi cha BSS, zile interview za hapa na pale Almando amekuwa akifanya. Kwa hiyo show ina watu wanne na inaitwa Transformer kuanzia saa 9 hadi saa 10 jioni. Leo kimefunguliwa kwa kishindo kweli kweli. Kulikuwa kuna interviews kadhaa. Alikuwepo Afande Sele pale, Chino Wanaman akaperform pale pamoja na wasanii wengine. Kwa hiyo hiki ndio kipindi ambacho kimezinduliwa leo, kipindi cha mchana, na Jonijooo anarejea tena kwenye radio baada ya kuwa kimya kwa kipindi fulani kutokana na kile kipindi cha Empire kuvunjika baada ya Bidazan kurejea Clouds FM. Kwa hiyo Jonijooo akawa ameendelea kwenye TV, kipindi chake kinaendelea cha Interpol, lakini kwenye radio amerejea sasa hivi tena katika kipindi hicho cha Transformer, kipindi cha vijana mchana. Na ushindani hapa naamini utakuwa ni mkubwa sana vile vile baina ya EFM, Clouds FM, Wasafi, East Africa Radio pamoja na vituo vingine vya hapa Tanzania vinavyofanya vizuri sana. Kwa hiyo hii hapa ndio show mpya, moja kati ya show mpya Transformer. Alafu kuna Raha na vile vile wamerejesha kipindi cha Genge cha masuala ya Singeli. Umesikiliza Transformer, umeionaje? Na unadhani saa moja inatosha kweli? Na kama wakiongezewa masaa wakawa katika ule ule muda ambao vipindi vingine vya mchana vinakuwepo, unadhani kwa hii crew ya hawa jamaa wanne wanaweza wakaleta ushindani kwa The Switch, Wasafi ambapo yupo Lil Ommy pamoja na crew yake, lakini pia kwa XXL ambapo kuna kina Dazan, Mchomvu, Kennedy na wengine, pamoja na show zingine Planet Bongo na redio zingine vile vile show za mchana? Hebu niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.